Wewe mtazamaji wa Ochu TV popote pale ulipo, ningependa kukujuza juu ya sakata linaloendelea pale Chamazi kwa wahoka mikate au wa pale maeneo ya Chamazi. Naizungumzia Azam Football Club katika sakata lao zito na mchezaji wao nyota huyu mshambuliaji wa kutokea pale Zimbabwe Prince Mpumelelo Dube. Uongozi wa klabu ya Azam umethibitisha kwa kutuma takriban barua 10 ambazo zikimhitaji na zikimuomba Prince Mpumelelo Dube arejee katika viwanja vya mazoezi ili aweze kuitumikia timu yake Azam Football Club na endelee kupokea mshahara ambao amekuwa akipokea ndani ya klabu hiyo. Na hapana shaka tunafahamu vema ya kwamba Prince Mpumelelo Dube ana mkataba na Simba Sports no, na Azam Football Club wa miezi 6 ambao wamesalia hivi sasa, na kimsingi anatakiwa kulipwa kiasi chake cha fedha ambacho anakidai ndani ya klabu hiyo, lakini pia anahitaji kukamilisha hatima ya mkataba wake ndani ya waajiri wake au wa Chamazi Complex. Na so far so good kupitia kocha mkuu wa kikosi hicho, namzungumzia Gabo, amelizungumza hilo kwa maonda mapana sana, akitanabaisha na akiweka wazi ya kwamba Prince Mpumelelo Dube ni miongoni mwa wachezaji muhimu katika kikosi cha Azam Football Club ambacho kinapambania ili kuweza kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara, naizungumzia NBC Premier League, lakini hali imekuwa ni tete, na hii ni kutokana na mchezaji huyo kuhitaji kuondoka, kuhitaji kujidipacha ndani ya viunga vya Azam, akitoa malalamiko mengi sana, akitoa maneno mengi sana ambayo kimsingi amekuwa ni maneno ambayo si ya kiungwana kwa namna moja ama nyingine. Kwa mchezaji ambaye ni professional hawezi kuweka wazi siri ya kambi ama madhaifu ya timu ambayo anaifanyia kazi ama anaipigania. Ikumbuka ya kwamba ilivuja sauti yake ama ilisambaa katika mitandao ya kijamii ya kwamba anawashutumu viongozi wa Azam wengi kwa mashushushu na ni viongozi ambao wanafanya kazi si kwa moyo ule ambao amekuwa amekiwaona viongozi wengine wakifanya kazi. Anazungumzia kwamba wamekuwa wakifanya kazi ya kumkanda mbwa kiuno. Unavyozungumzia kazi ya kumkanda mbwa kiuno, ni kazi ambayo unaifanya, lakini unajua kabisa lazima matokeo yatakuwa ni kufeli. Ndicho ambacho anakifanya Azam Football Club, wengi wao wakiwa ni mashabiki wa Simba na Yanga, ambapo kimsingi wamekuwa wakifurahi ambapo pindi ambapo timu hizi mbili zinashinda na wamekuwa wakihuzunika pindi ambapo timu hizi mbili zinapoteza michezo. Na hii ni hiki ni kiashiria tosha cha kwamba viongozi wengi wa Azam Football Club ni mashushushu na ni viongozi ambao of course hawajajawa na weledi, hawana of course ile professionalism ya football. Ndicho ambacho alikuwa anakizungumzia Prince Mpumelelo Dube, nyota huyo kutokea pale Zimbabwe kwa Kenneth Kaunda, no Zimbabwe kwa Mugabe, namzungumzia Mugabe, lakini so far so good. Amezungumza mengi na moja kati ya vitu ambavyo amezungumzia ni kuhitaji kuondoka ndani ya klabu ya Azam, akitanabaisha na akiweka wazi mambo yote ya kwamba moja kati ya kitu ambacho afurahishi nacho ni juu ya mipango hafifu, mipango ambayo haitekelezeki, mipango ambayo haina macho wala miguu inayopangwa na uongozi wa Azam Football.